Wenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nikusaidia nini?
Ilahi nakukosea ila bado kwako ninarejea.
Hamza, mzee kama wewe unauliza umpatie msaada gani? Ingia ndani, chukua futari kidogo mpatie mzee.
Hivi wewe kabisa kwa akili zako, mzee kama huyu akose familia na mtu akumsaidia kweli? Hapana. Huyu mzee kashazoea. Leo siku ya tatu hii. Juzi kaja nimempa futari. Jana kaja nimempa futari. Leo tena? Ah, siwezi. Hapana. Leo mzee futari yangu auambuli hata kidogo. Sina futari ya kumpa huyu mzee.
Na kidogo hapa. Ngoja nikupatie kapate japo futari.
Ziwi.
Chukua mzee wangu. Hii hapa kwa mzee wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kijana, Mwenyezi Mungu mtukufu akuongezee imani kama hii thabiti. Mwenyezi Mungu akustiri. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akupe imani kama
Amina. Amina, amina.
inshallah.
Karibu tena mzee wangu.
Mwenyezi Mungu akubariki kwa kila jambo.
Amina mzee wangu. Karibu tena mzee.
فيها بالذهاب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمن يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب.
Mimi chai sitaki bwana, nitasinzia msikitini. Nitasinzia. Mimi ndio nataka Ramadhani hii.
Pokea chai kidogo.
Na mimi sitaki. Nitakunywa juisi.
Sawa.
Ili haya mambo yatakuwa nachafua chafua tumbo tu. Nakula vitu ambavyo sijakula. Nataka Ramadhani hii nile mpaka nisahau njaa ya mchana.
Yaani Mungu ndio wewe. I say. Wewe kuhusu kula hapa usijali. Hapa utakula, utasaza mpaka utavimbiwa.
Nakukubali.
Na ndio maana nikasema katika hii iftari ya leo lazima nikualike rafiki yangu Mandembo.
Hujakosea.
Kwa sababu nakujua vizuri.
Wewe hujakosea baba.
Kwa sasa hapo wewe piga enjoy. Hii yote ni meza ya kwetu. Zaga zaga hapa.
Nakukubali.
Kula.
Ndugu zangu, Ramadhani sio kwa ajili ya kushibisha matumbo. Ramadhani ni kwa ajili ya kutunza neema aliyotujalia Mwenyezi Mungu.
Salimu. Salimu. Acha kuifikiria kesho.
Afu Mwambende, wewe kula chana Salimu bwana. Wewe piga msosi hapa, piga.
Salimu, labda nikwambie kitu kimoja, acha kuifikiria kesho.
Piga.
Wewe nani amekwambia kesho utaamka? Au umetumia barua wewe kwamba kesho utaamka? Sasa nakwambiaje? Hapa kama alivyosema bwana mkubwa, hapa usifikirie swala la kuacha chakula. Hapa ni tile, tinywe, tisaze. Kula.
Salimu, kula bwana. Piga msosi. Sio vipi shekhe? Kona miza.
Napiga baba.
Kula.
Wewe
Kula wewe.
unajua kukomoa matumbo eh.
Nakujua bwana rafiki yangu. Piga msosi.
Wewe umeniweza wewe.
Kula. Kula.
Yaani nakula. Ndio sehemu ya kuja kushiba tumbo lishangae.
Kula bwana. Shehe vipi?
Ah, nataka substitution.
Kwa hiyo zako wote hapa umefloat eh?
Ah, wewe baba una sifa kwenye kuandaa daftari wewe.
Sasa hapo nimeenjoy. Umeshiba vizuri eh?
Mimi nimeshiba lakini nimevimbilwa hapa, tafuta mtu wa ziada tumalize hivi vitu baba.
Tuendelee, endelea. Eh?
Yaani kila ninachogusa hapa naona kipo kishaingia tumboni. Humu tumboni naona vitu vyote vipo vizima.
Tuendelee mzigo huo. Piga, mbona msosi bado jeshi kule kuna maembe, kuna juisi sijamaliza hapa. Piga juisi tumalize bwana Sheba.
Baba tumbo limejaa baba, tumbo limejaa ndugu yangu.
Kwa hiyo nikupakue uone kwaje.
Matusi.
Ah! Wangu. Ah,
Hapana shekhe. Ah, shekhe.
Tulishawahi
Vitu gani tena unafanya shekhe wangu hivi? Nini?
Ah, shehe, hiki ni chakula tumepika, kimebaki, nimeamua nikitupe na vingine viko hapo.
Ah, shekhe wangu nataka nikwambie kitu kimoja. Hiki unachokifanya hiki ni israfu shekhe. Shekhe, hakutakiwa ufanye vitu kama hivi ili hali wewe ni Muislamu. Unajua kuna watu wengi shekhe wangu wanafunga lakini hawajui daku lao ni nini. Shekhe, umepika chakula kikubwa kama hiki, chakula kingi kama hiki. Kweli shekhe wangu? Hebu ngoja kwanza shekhe, usitupe. Subiria kwanza. Shekhe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa maghfira. Eh? Huu ni mwezi wa uchumaji kwa sisi Waislamu. Unapopata kidogo shekhe wangu, hebu jaribu basi kusaidia na wale ambao hawana kitu. Mwenyezi Mungu naye upokea kwa kile kidogo ulichokitoa. Si umeelewa shekhe wangu? Lakini kutupa chakula kingi kama hiki shekhe ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi, ni israfu hii shekhe. Hebu jaribu kubadilika basi. Kuna watu wapo huko hawajui leo hii wanafuturu nini, watakula nini daku. Lakini sisi tunachokipata kile kidogo basi tugawane nacho, tusifanye vitu kama hivi shekhe. Sijui unanielewa shekhe wangu?
Ah, mimi shehe wangu nashukuru sana sababu mimi nilikuwa sina hii elimu. Na nashukuru sana umenifungua.
Naam shekhe, hiyo ndo Mwenyezi Mungu anavyotuambia, kidogo tulicho nacho tusaidie na wengine, na hii ikawe elimu kwako wewe kwa ajili ya kwenda kuambiwa walicho nacho wasaidie maskini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini ambapo shekhe wangu nikueleze kitu, Muislamu wewe unafunga ye shekhe wangu, unaenda msikitini?
Ndio mimi